Siku kadhaa zilizopita nilijiwa na mama hapa pamoja na binti yake Rehema. Rehema amemaliza form 6 hivi karibuni na amefanikiwa kupata nafasi ya kwenda kusoma pale Chuo Kikuu cha Muhimbili, kwenda kusoma masomo ya Environmental Health and Science. Nikavutika sana na kilichonifanya leo ni kumlipia ada ya kuanzia chuo semesta ya kwanza, na hasa kilichonisukuma nilivyomuona Mheshimiwa Rais, kipenzi chetu Samia Suluhu Hassan alivyokwenda Scotland, Glasgow, kule kwenye mkutano wa mazingira. Sasa hiyo ikanifanya kuona kwamba kumbe swala la mazingira katika dunia ni swala kubwa linaloumiza vichwa viongozi wa nchi tofauti duniani. Na kwa hali hiyo nikaona binti anakwenda kusoma kitu kitakachotusaidia sisi wa Tanzania. Na kwa kuwa anatoka katika familia ya kawaida sana, nikaona kwa kuwa mwenyewe anahitaji kusoma nimtafutie fedha ili aweze akaende kusoma. Mimi ninachoweza kumwambia ni kwamba mimi nitalipia ada, sitaingia darasani. Anaingia darasani ni yeye mwenyewe. Hivyo ninachokihitaji kutoka kwako, hakikisha unatuletea grades nzuri. Utanipa nguvu ya kuweza kuendelea kukulipia na mpaka umalize masomo yako. Ningependa nione katika kipindi mimi nikiwa mbunge, Mwenyezi Mungu ajalie umalize mafunzo yako yawasaidie Watanzania wengine, na sisi tutakachofanya ni kulipa ada tu. Lakini kazi ya kukaa darasani, kazi ya kuhakikisha unafaulu uko nayo wewe mwenyewe. Asante.
Jina langu ni Rehema Juma. Nimemaliza form 6 mwaka huu 2021 shule ya Mabwe Tumaini Sekondari. Lakini nilipata bahati ya kufaulu kwenda chuo kozi ya Environmental Health and Science pale Muhimbili. Lakini kutokana na wazazi wangu hawana uwezo wa kuniendeleza, kwa hiyo nikaamua nimtafute mbunge wangu Mheshimiwa Tarimba anisaidie kujiendeleza kusoma ili niweze kuisaidia jamii yangu, nchi yangu, Tanzania yangu. Kwa hiyo namuahidi kwamba nitasoma kwa nguvu zangu zote ili mradi niweze kupata alama nzuri na ili niweze kuitangaza nchi yangu au kuisafisha nchi yangu. Asante.
Nimefarijika, Mwenyezi Mungu amjalie Abbas Tarimba. Yaani huyu binti alikuwa halali, alikuwa hali. Yaani anafikiria hii hela nitaipata kwa sababu baba yake tayari ashakuwa anaumwa, ameparalyze. Nashukuru na hata yeye akisikia huko atafurahi sana. Mwenyezi Mungu ambariki, amzidishie. Yeah.
Kwanza unasoma, muombe Mungu akupe ufahamu ya kutosha, usome uweze kupata grades zako ziwe nzuri. Umesikia mama?